Eneo la pili ni uzao na watoto. Hiki kipengele ni muhimu sana, naomba unisikilize kwa makini sana. Yaani unisikilize kwa makini. Wale waliokuja na watoto wao leo mtawabandikia mikono hapa. Utampiga pawa mtoto wako mpaka kieleweke. Jina la Bwana lihimidiwe. Mtoto uliyekuja mwenyewe utajiombea. Mama uliacha watoto nyumbani utatuma nguvu huko huko nyumbani. Jina la Bwana lihimidiwe. Katika vitu vya msingi sana Mungu anatupa kwenye haya maisha ni watoto. Mtoto na mama hatengwi, mtoto na baba hatengwi. Ni kitu cha kinashika hapa. Hata akuwe aende wapi, kinashika hapa. Mtoto amefanywa kuwa tunu kwenye nyumba, na shetani analijua hilo. Kwa sababu hiyo anataka kutuvuruga, kuharibu mahusiano ya baba na mtoto, kuvuruga vuruga tu vitu ili kusiwe sawa. Jina la Bwana lihimidiwe. Sikiliza maneno haya, anasema hivi: shetani hufuatilia sana watoto na uzao kwa sababu anajua hao ndio waendelezaji wa mambo mengi katika familia zetu. Yaani kuendelea kwa baba yangu ni mimi, na kuendelea kwa mimi ni mtoto wangu. Wenzetu Wahindi wanaweza hilo na wanalifuata vizuri. Mali inarithishwa. Tunamuona leo Mohamed Dewji, tunamuita Mo, na pesa alionayo, lakini imetoka kwa baba, na haikutoka kwa baba, ilitoka kwa babu. Jina la Bwana lihimidiwe. Ila kwa kuwa walijua kurithisha mawazo, ndio familia inakuwa. Kuna mahali ambapo mama hawezi kumaliza, ili amalize lazima aachie kijiti mtoto. Kuna mahali ambapo baba hawezi kumaliza. Mohamed Dewji baba yake alikuwa anafanya usafiri transit. Amekuja Dewji ameingia kwenye chakula, mali imekuwa maradufu. Wameingia kwenye namba nzuri ya matajiri Afrika. Kwa nini? Kwa sababu anayepokea huwa anakuwa na nguvu. Nikifikaga hapa huwa nawaambia wazee wote wasio na vijana pembeni wanaishia na kupotea. Yaani kama kuna mzee anatembea mwenyewe, anadunda mwenyewe, analinga mwenyewe, hana kijana pembeni, mwisho wake ukaribu. Ili mzee aendelee kuishi hata kama amelala, lazima pawe na kijana pembeni. Ndio anayeendeleza mambo. Kuna vitu wazee wanaenda navyo, si hatuvijui, wanatulaumu tu huko wakikaa kwenye viti vyao. Hao vijana wamebadilika sana, mmetuambia wapi? Nikiwa mdogo mdogo niliingia kwenye kikao cha mazishi, wazee wamekaa, nikaingia pa. Toka, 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 toka nje, toka nje. Nikawauliza swali, mnataka mfe na ujuzi wote? Kuna kijana gani anajuaga mambo mnayojadili mmekaa wazee tu? Alafu huyo nikatoka, wasije wakanirushia mawe. Hatujui maiti zinaoshwaje, mnaenda wenyewe tu. Ni mambo ya kawaida kabisa ambayo yanatakiwa kurithishwa kwa watoto, ila hayafahamiki kwa sababu kuna gepu limetengenezwa. Wazee wanajiona bora wakae wenyewe huko, vijana nao huko. Ukiona unamkimbia baba yako, ufiki mbali. Ufiki mbali. Ukiona unamkimbia mama yako, ufiki mbali. Ukiona wazee wanakuita usikii maonyo yao, ufiki mbali. Isaka akuendelea bila kupokea baraka kwa Ibrahim. Na yeye hivyo hivyo alikuja kuziachia kwa Yakobo. Yakobo hivyo hivyo akaziachia kwa Efraim na Manase. Si mnajua Yusufu alilukwa akubarikiwa? Yusufu alibarikiwa kupitia watoto. Hatuna kabila ya Yusufu, tuna Efraim na Manase. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama wewe ni mtoto unasherehekea kugombana na wazazi wako, ni hasara kubwa sana kwako. Yaani wewe bifu na mama yako ndio unazisherehekea. Ugomvi na baba yako ndio shangwe kwako, una hasara kubwa.
Utapotea mapema. Haya, tuende taratibu. Uangalie hapa. Ukisoma Ayubu sura ya kwanza aya ya 18 na ya 19. Alipomaliza kupiga uchumi akaingia kupiga familia. Hakuishia tu kupiga uchumi. Tulisoma zile aya nyingine za hapo juu tukaona alivyopiga zile mali. Sasa ukiteremka aya ya 18 unaona anapiga tena na watoto. Tuliambiwa jana kwamba ana watoto 10, wavulana 7 na binti 3. Angalia baada ya kupigwa walibaki wangapi? Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pande zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Watoto wote 10 ndani ya siku moja. Tulisema jana, ili upate watoto 10 kwa mpango wa uzazi wa miaka mitatu mitatu unahitaji miaka 27. Miaka 27 mama anahangaika kubeba mimba, alafu asubuhi moja tu anakuja mtu anamwambia, hey, yaani unajua mama, upepo ulivuma, wale watoto walikuwa wanakula pale, umepiga ile nyumba wote wameisha hapo. Sijui utalia msiba gani. Na ndio maana katika wanaume wenye nguvu ya moyo Ayubu anaweza kusimama namba moja. Namba moja juu pale. Kwa sababu uwezo wake ulikuwa ni mkubwa wa kuhimili hii mikiki. Ningekuwa mimi sijui hata mngekuwa mmeniokota wapi saizi. Yaani hata sijui ningekuwa labda mngeenda kunikamatia Nduluma huko. Shachanganyikiwa zamani, mali zimepigwa, watoto wamepigwa. Si mnajua wale waliofiwa wanajua msiba wa mtoto hauishi. Mtu analiaga tu, kila akikumbuka analia. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Yote hiyo nini? Shetani anatafuta ule ubora uliokuwa unang'aa kwenye hii familia. Anataka atikise moyo wa Ayubu, muache Bwana. Na ndivyo anavyofanya kwetu. Watoto wetu wamepigwa kila upande. Tunaona kama wazima lakini sio wazima, hawako hai. Wengine hata ukipishana naye unaona hata aibu kumsalimia, kwa sababu yeye mwenyewe ameshaanza kufanana na pombe anayokunywa. Kama ni sigara anavuta, kama ni bangi ameshaanza kufanana nayo. Yaani ukimuona unaona moshi kabisa. Hali imekuwa mbaya. Nini tunafanya tuvuke kutoka huko? Lazima kuna mambo yakumbuke. Kumbuka habari za uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Wengi tumesahau, hatufungui Biblia. Kuna mambo Mungu alimsemesha nyoka. Sisi hatujifunzi hayo. Matokeo yake tunaishi na mtu anayepambana na sisi, sisi hatupambani. Niliwaambia jana, yani timu ya adui imeingia wachezaji wote 11. Timu yetu sisi tuko nje ya uwanja. Anafunga anavyotaka. Hamna mtu anapambana naye. Usifikiri kwamba kila mtu ni mwana wa Mungu. Wengine ni uzao wa nyoka. Wanajitahidi kuharibu uzao wa mwanamke usiomwamini Mungu. Kama huna imani, una hasara kubwa. Kama umwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, una hasara kubwa. Kwa sababu kuna vitu nyoka aliambiwa na ataendelea kuvitenda. Ndio maana tunasisitiza muaminini Bwana. Shikeni sheria za Bwana, mtafuteni yeye, omba. Angalia vizuri, yawezekana hujayaona hayo maneno. Mwanzo sura ya kwanza aya ya 14. Mwanzo sura ya 3. Ni sura ya 4 samahani. Ngoja ni iweke sawa hapa.
Mwanzo sura ya 4. Sura ya 3 kuanzia aya ya 14 hadi ya 15. Mwanzo sura ya 3 kuanzia aya ya 14 hadi ya 15. Mwanzo sura ya 3 kuanzia aya ya 14 hadi ya 15. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Na mimi nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huko huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Haya maneno anayeyasema Mungu sio mganga wa kienyeji. Anamwambia nyoka, kati yako wewe nyoka na uzao wa mwanamke nitaweka uadui. Sasa huyu anazaa alafu hajui kwamba kuna uadui kati yake na kati ya uzao wake na nyoka. Unaishi kana kwamba kuna amani, kuna furaha, wakati mwenzako anasema huyu nitahakikisha analia machozi. Ghafla kitoto kimetoka, hebu naomba nichukulie kiberiti hapo dukani, rrrr, kinakatiza barabara, piki piki. Nini? Haukuwepo rohoni kuyazuia mambo hayo. Katoto ndo kanafika mahali ambapo kangefanya vizuri, kanaumwa, kanarudishwa shuleni. Nini? Kuna uzao wa nyoka huko shuleni unafanya kazi. Sio kila mtu unayemuona ni mwanadamu. Sio kila mtu. Kuna wengine ni mapepo kamili. Nishakutana na binti wa miaka 16. Anasoma kidato cha 3. Kila mwaka shule inaungua. Hawajui nani anachoma. Wanaume shuleni walio wazuri wanakufa. Hawajui nani anaua. Binti anarudishwa darasa hilo hilo form 3 miaka 3 mfululizo. Mkuu wa shule hajui kwa nini anamrudisha darasa. Amekuja kwenye mkutano wa wanafunzi kama hivi, ameshika waya wa spika uliopita chini yake, ameukunja hivi. Sauti haiendi kwenye spika yoyote. Kashika tu, katulia. Watoto wamekaa kama 1000 hivi wanasikiliza neno. Ghafla mtu wa mixer anasema mbona frequencies zinapiki? Sauti huku haitoki. Wakati nashuka kama hivi nipite kwenye lile corridor, mtu nilisikia ameruka tu hapo po, alafu sauti ikarudi kawaida. Kwa hiyo wakamchukua wakampeleka prayer room. Wamehangaika naye, baadaye wakasema, mtumishi, hii tunaona hatikisiki, hafanyi chochote. We kuja kuomba, anakutajia tarehe zote za huduma ulizowahi kufanya. Umetoka Moshi, umepanda gari fulani, ulikaa seat namba fulani, na wewe ndio umetutibulia mambo yetu. Si ulikuwa siku 3 umefunga unaomba kule mlimani huko Moshi, mtu yuko Iringa anakuona. Sisi tunaenda, tunakaa nao, tunakula nao, tunavaa nguo zao, tunatumia vyombo vyao, tunapokea pesa zao, wanakuwa wachumba wetu, tunakuwa wachumba wao. Tunafikiri kwamba kila mtu ni mtu. Kumbe nyoka anapambana kuhakikisha ya kwamba kila asiyeamini anaingia kwenye mtego. Anayeamini hatamuweza. Tukisema jamani ombeni, mnasema wachungaji nao wamezidi maombi, maombi, acha tukale bata bwana, nenda. Binti Wakati naomba ananiambia, yani mimi wala usihangaike, mimi operation zangu ni kubwa. Chochote ninachokihitaji mimi napata. Nikamwambia kwa mfano hapo unaweza kufanya nini? Akasema naweza kuchukua soda kwenye duka la UKWATA ikaja hapo. Tuko naye kwenye prayer room, amenyoosha mkono wake hivi, chupa ya Coca-Cola iko mkononi. Unaona imani kidogo, si unafunga vilago vyako unaondoka. Kwa lazima kuombea kila pepo. Tumekaa hapo, akasema yule dada anapita na simu, nachukua simu yake, mtaona anatafuta sasa hivi. Ghafla dada watu kweli anaanza kuhangaika kutafuta simu. Mikono yote imechanjwa majina ya majini tu. Anasema mvulana yoyote atakayenitamani nikamkubalia, akinishika paja langu tu anaumwa mpaka kufa. Kaua wa kutosha. Hapa Arusha, hapa hiyo ya mbali, hapa Arusha kwenye chuo kimoja tunaendelea na huduma. Nimefundisha binti mmoja akanifuata akaniambia, mchungaji, nimejifunza kwamba natumikia sana nguvu za giza. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Akasema nina fimbo hii hapa. Nilipewa na mganga wa kienyeji. Tangu nilipopewa, kijana yoyote nitakayemtamani huwa akatai. Na siku nitakapolala naye ndio mwanzo wa kuharibika kwa maisha yake yote. Na anasema sijawahi kutamani mtu ambaye hana quality za kuwa baba wa familia. Natafuta wale wazuri. Nikishasema tu kwenye kifimbo changu hiki. Ni mwanafunzi eti amekaa na wenzake darasani, wanasoma, wanachati pamoja, wanakula pamoja, lakini anacho kwenye mkoba. Anawinda watoto wetu hawa watu nao walipia ada. Na sisi tupo nyumbani, umelala unakoroma usingizi vizuri. Mwenzako anafanya kazi kule. Amka kuomba. Jamani mimi nimechoka. Mambo ya usuyo kutetea watoto na familia hatutaki. Yako mengi yanaendelea huko huko kwetu kwenye maisha huko, yako mengi ya ajabu mno. Kuna uchafu wa kila namna shetani ameupenyeza kupitia watu wake. Kajiulize, kuna mtu alitokaga nyumbani akaenda kuanza kulewa mwenyewe? Aliwekewa mtu kunywa bwana, kwani kuna shida gani? Kuna mahali tumekaa pabaya, tumejisahau. Hatujui kwamba kuna uadui wa mama. Laiti mngejua msingekuwa mnalala hivyo mnavyolala. Mngekuwa mnapiga maombi ya kutosha. Angalieni kizazi kinavyopotea. Wanaume wote wote sasa hivi kwenye jamii wote wanaendesha toyo. Wote. Hakuna kazi nyingine za kufanya. Kuna mahali tumetekwa. Baada ya miaka miwili mitatu, baridi hii ya Arusha, ukimbize upepo miaka miwili mitatu unakuwaje? Endeleeni kuwajali watoto wa kike na wanaowindwa ni wa kiume. Si tunamtetea dada ndio aende shule. Dada ndio tunamlinda. Akichelewa kurudi mwanaume huna shida, uulizi katoka wapi. Dada akichelewa bakola, kumbe anayewindwa ndio yule uliyemwacha. Bwana asifiwe. Sikiliza Yesu anavyosema kwenye Agano Jipya. Mathayo 12:12-35. Amani kidogo. Sijui kama nimeandika kitu sahihi hapo. Mathayo 32 12-34. Mathayo 12:34. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni namba tu ile ndio imekosewa pale ya kwenye mstari. Ngoja tuiondoe isitusumbue kichwa. Alafu turudi ubaoni. Tusome wote kwa pamoja. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya?
Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Nataka ufikiri. Ukirudi kwenye aya za juu hapo, ni wakati ambapo Yesu amechukua mgonjwa anamtoa pepo. Alafu Mafarisayo, watu waliokuwa wakihudumu kanisani, wanasema, "Hey, unatoa pepo kwa Beelzebuli mkuu wa pepo." Lile jambo lilimchoma sana Yesu. Leo akaamua kutuambia hawa Mafarisayo kwa nini wanashindana naye sana. Wanashindana naye kwa sababu yeye ni uzao wa mwanamke, alafu wao ni uzao wa nyoka. Hawakuwa binadamu wa kawaida, na walikuwa wameshajipenyeza mpaka kwenye kanisa, wamepata na vyeo, wamekuwa tayari ni Mafarisayo, na wako hata leo kila mahali wapo. Hata wahubirie injili vipi, utaona wakibadilika. Kazi yao ni kuharibu mambo. Hakuwaita Mafarisayo tena kama alivyowaita siku zote. Leo kaamua, mmenichokoza, mnasema mimi natoa pepo kwa mkuu wa pepo kwa sababu nyinyi ni mapepo. Leo nitawaweka bayana, enyi wazao wa nyoka. Tunao leo wanavaa suti vizuri, wakishampa mimba binti wanaondoka. Unasema mbona alikuwa anakuja hapa? Mbona alikuwa anaonekana kama anataka kuoa? Hajui habari nyingine yoyote. Wadada, nilisema jana, sio kila anayekufuata na kuambia anakupenda anakupenda. Lazima uwe rohoni. Kuna mwingine ana masharti yake ya biashara na uganga, anawasha gari yake, anakuja karibu na chuo unachosoma. Jina la Bwana lihimidiwe. Lazima tuamke. Tunaelewana vizuri? Angalia mmoja wapo wa watu ambao walikuwa wana hizo tabia. Mathayo 2:16-18. Mathayo 2:16-18. Mathayo 2:16-18. Mathayo 2:16-18. Ndio maswali yale tunajiuliza, mbona na watumishi wa Mungu wanafanya hivi? Una uhakika ni Mafarisayo au ni wazao wa nyoka? Una uhakika ni mitume na manabii au ni wazao wa nyoka? Unapeleka tu sadaka yako. Kuna mtu juzi ameniambia, mchungaji, sielewi, huwezi amini ndani ya mwezi mmoja biashara imepukutika. Nikamwambia nini shida? Akasema wiki chache zilizopita nilihudhuria maombi ya mtumishi mmoja Mlima Duluti. Tuliitwa twende huko tukaombe. Nikamwambia mkafanyaje? Akasema tutoe kwanza fedha zote tulizokuwa nazo. Ulikuwa nazo? Ndio. Ulitoa? Ndio. Alafu akasema tuhakikishe kwamba kila tarehe kama ile pesa yoyote tuliyopata kwa siku hiyo tupeleke kwake. Kwa hiyo ulikuwa unatuma? Ndio. Kingine nini alifanya? Tulitoa nguo akatupaka mafuta. Alikuwa wa kike wa kiume? Alikuwa mama mwenzetu. Nikamwambia okay, sawa. Swali lililofuata, una kanisa unasali? Ndio. Mchungaji wako yupo? Ndio. Anajua kwamba una biashara? Ndio. Ulienda kwa ajili ya kuombewa? Pakifika hapo huwa sina huruma, ninanyoosha mstari hivi. Rudi kwa mchungaji wako, katubu, uanze safari upya. Sio kila mahali pa kwenda. Huku ndani umetengenezewa uhakika kwamba hapa ni mahali salama. Jina la Bwana lihimidiwe. Palipo salama umejihakikishia, nenda. Unaona kuna mashaka ndani, tulia kwanza. Sio lazima uende ibada ya siku hiyo, si ziko nyingine zitapangwa. Tafuta uhakika. Sisi wanaume tumewekewa speed governor. Unajua akili zetu ni ngumu kidogo, ziko logical, mpaka uje unishawishi ni vigumu. Lakini wamama mnaenda kwa hisia. Yaani ukishasikia hivi moyoni unaenda mwenyewe.
Kuna mtu ameenda kuichomoa gari ndio inaenda kutolewa sadaka. Mama kanogewa kwa nabii Arusha hii, kanogewa, akachukua gari ya mume wake, kachukua na kadi shwa, anapeleka sadaka kwa nabii. Sijui nini kilimshtua yule baba, ndio anakuta inakaribia kuingizwa ndani. Alipofika tu akamwambia, mniachie ujinga, endeleeni na ibada yenu, niachieni gari yangu. Wewe aliyekuambia maombi yana hela nani? Sadaka ni hiari ya mtu. Ukiguswa wewe unasikia uko ndani kutoa. Alafu mnadanganywa kidogo tu. Bwana vipi, unafanya shughuli gani? Mimi nauza mbao. Okay, basi inaonekana biashara ni kubwa. Hey, ni kubwa. Mungu ni mwema. Naagiza lori kutoka Mafinga likija hapa. Okay, lori moja ni kama shilingi ngapi hivi? Inaweza kuwa milioni 10, 15, inategemeana na size ya mbao niliyopakia. Unajisema mwenyewe kiwango chako cha hela. Kwa hiyo anajua, anasema sasa ili biashara ifanikiwe lazima ulete 800,000. Anajua kama una milioni 10, 8 huwezi kosa. Unaingia pa. Tangu siku hiyo anasema biashara zote zimepukutika, kumevurugika. Haoni chochote, anahangaika. Kwa nini twende kwenye hasara kubwa? Kwa sababu ya kuutii uzao wa nyoka badala ya kumtii Kristo. Mbona ni nyepesi tu. Ukiacha huku utakuwa huku. Hakuna katikati. Ukimwacha Yesu ujue uko upande mwingine, na atakudanganya tu shetani. Atakudanganya kwa namna zote anazoweza, utaingia kwenye maangamizo. Sasa angalia ndugu zake walivyo. Tunaambiwa ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana, akatuma watu watoto wote wanaume waliokuwa huko Bethlehem na viungani mwake mote. Ghafla hiyo roho iko ndani ya mfalme. Kwa hiyo shetani anajiinulia watu mpaka kwenye viti vya juu, wamekaa hapo. Alafu wanakuja na hoja nzito na mamlaka. Mamajusi ndani yao walisikia kwamba hatupaswi kurudisha habari. Ile sauti aliyosema turudi njia hii tumpe taarifa, tunaona huku kwenye masikio huku haikai, sio njema. Sisi huwaga tunasikia hivyo. Au ukiambiwa rudisha habari ndio unarudi. Hey, mama fulani vipi, biashara ilikuwaje leo? Ah, we ndugu yangu leo nimeuza. Nimeuza. Kwanza chukua na ya soda. Anakuchora, subiri kesho kama utauza. Kuna watu sio wa kurudishia habari. Kuna watu wanatakiwa wawe na mipaka ya kujua mambo yako. Hawatakiwi kujua kila kitu cha nyumba yako. We mambo ya nyumba ya mume wako mbio kwenda kwa shosti unamueleza. Una uhakika naye? Una uhakika kwamba hana viungo vya uchawi nyumbani? We unaposema mwenzako anaenda kuyarudia, anayakoroga, kesho kinakolea vizuri zaidi. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Lazima ifike mahali tujue kwamba shetani anawinda sana watoto. Na hapa unaona anatafuta wanaume tu. Ndio kile nilichokuwa nawaambia, angalieni watoto wa kiume. Nafikiri wazee wa Kimasai mnabidi mrudi mbadilishe kanuni. Nilisema nikiwa Oligilai kule juu mlimani karibu na forest kule, ile KKT ya kule juu. Wazee wakapiga fimbo chini ka. Nasema hapa ndio penyewe sasa. Alafu kulikuwa hakuna kama hicho cha kujifichia. Peupe tu hivi. Haya maisha ya leo sio ya kumwambia kijana wa kiume asipike. Kama tunamwambia kijana wa kiume asipike, tumbane huyu binti ajue kupika. Nyinyi mama zetu mlifundishwa kupika na kutunza familia. Nyinyi hamfundishi hao wasichana. Vijana wa kiume wakioa wanapata shida. Haijulikani huu uliochemshwa ni wali au ni mchele uliolowekwa. Kwa hiyo kijana wa watu anagugumia tu. Mnaona Anasinyaa tu, anakonda tu. Sasa ni bora nipike mwenyewe. Ya nini niteseke na njaa? Kama shati yangu si bora ninyoshe mwenyewe? Kwa nini niende na shati iliyokunjamana? Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Wanaowindwa ni wanaume. Angalia wanavyopata shida kupata kazi, kupata hela. Jamii imewaweka pembeni. Nendeni, piteni kwenye mashule, angalieni takwimu, wangapi ni wengi darasani. Anajua wakisha kufa hawa, hata hawa wadada hawatafanya chochote. Watadanganywa na hawa hawa. Mtoto wangu amesoma lakini mwanaume aliyempata haeleweki. Wanaume hawakujengwa nyumbani. Waliachwa wawe huru, wanazurula. Hatari zote ziko kwetu. Kazi zote za hatari ziko kwetu. Mateso yote yako kwetu. Sisi tukipigwa nyumbani hatuliagi. Anayekupiga ndio analia. Nakufa, na wewe ndio unapigwa. Wakija hawakuamini wewe kama ulikuwa unapigwa. Wanasaidia aliyekuwa anakupiga. Pole mama fulani, pole mama, kumbe kakushughulikia wewe. Nani atakuamini? Tuko kwenye hatari fulani hivi, kila kitu kinatuwinda sisi. Una mtoto wa kiume, mtunze kwa umakini. Sio kwamba umwache wa kike, hakikisha wote unawatunza kwa usawa. Usiegemee huku ukaacha huku. Mmoja akianguka, wote wameanguka. Jina la Bwana lihimidiwe.